Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Naibu Spika Bunge, Mheshimiwa ndugu yetu Mfiwa, Mheshimiwa Mchengerwa Waziri, Waheshimiwa wakuu wa mikoa, viongozi wa serikali mliopo, mashekhe wote mliopo, mashekhe wa mikoa na wote mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, mimi nikupe pole kwa niaba ya mashekhe wote na Waislamu wote waliopo na ambao hawakupata nafasi ya kuja. Nikupe pole kwa sababu ndio utaratibu wetu katika Uislamu kupeana pole. Na yamesemwa mengi katika mawaidha. Sheikh Talib ametuambia sana juu ya fadhila za kufia katika mji wa Madina. Ameeleza sana, kila mmoja ameelewa, na hivyo ndivyo ilivyo. Lakini na mashekhe wamezungumza, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kazungumza, Sheikh Walidi na Sheikh wa mkoa wa Mwanza kwa niaba ya mikoa yote ya kanda ya Ziwa, Sheikh Kabeke amezungumza. Tunashukuru sana kwa mawaidha, pamoja na wazee wetu wengi wametoa pole, wamesimama. Yote hayo ni kwa sababu ya mahaba na mapenzi ya mzee wetu Mzee Omar Rashid Mchengerwa. Kwa mimi natoa pole kwa niaba ya Waislamu wote, na tunaloweza kusema ni yale mafunzo ya Mtume. Unapompa mtu pole, kuna dua unasema kama ile ambayo nilikupa mwanzoni tu mara tu baada ya kukutana, inayosema a'dhama Allahu ajrak wa ahsana azaak wa ghafara limayitik. Mambo matatu, yaani Mwenyezi Mungu ayafanye makubwa malipo yako, kwa sababu umefiwa, unahitaji kuwa na subira, umepatwa na jambo kubwa, lakini pia kupewa pole kuwe ni kwema. Kisha amsamehe Mwenyezi Mungu marehemu mzee wetu Omar Rashid Mchengerwa. Na maneno mazuri ni ya Imamu Shafi'i. Alikwenda kumpa pole mtu mmoja, kisha akamwambia, mimi ninakupa pole, lakini mimi mwenyewe ninakupa pole, sikupi pole kwa sababu nina hakika ya kuishi milele. Nakupa pole kwa sababu ndio mwenendo wa dini. Inni muazik la anni ala thiqatin min al-khulud walakin sunnatu din. Ni sunna, ni mwenendo tu wa utaratibu wa dini. Fama al-muazza bibaqin ba'da sahibihi wala al-muazzi walau asha ila hin. Hakuwa mwenye kupewa pole ataendelea kuishi tu baada ya yule mfiwa wake, wala mwenye kutoa pole, wote wawili hao wataondoka katika ulimwengu, hata waishi muda mrefu kiasi gani. Kwa hiyo tunakupa pole. Mwenyezi Mungu amghufirie mzee wetu na amjalie kaburi yake kuwa bustani katika bustani za peponi. Maneno ya kwamba atakayeweza kufa Madina na afanye hivyo, maana yake ni kwamba anayeweza kuishi muda mrefu Madina akapafanya kuwa ni makazi mpaka mauti yakamkuta pale, na afanye hivyo. Ndio maana ile hadithi haina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu niwe maana yake ni kwamba anayeweza kulazimiana na maisha ya Madina au Makka akaamua kuishi pale kwa muda mrefu mpaka mauti yakamkuta pale, na afanye hivyo. Nimesikia bwana mmoja kanunua nyumba kule Madina ili siku moja itokee mauti yamkute kule kule Madina. Nimepewa sasa hivi habari hiyo. Kwa hiyo anayeweza kuishi Madina au Makka akalazimiana na maisha ya pale mpaka akakutwa na mauti, hilo ni jambo zuri na afanye namna hiyo, kwa sababu kwanza atakuwa amezikwa katika ardhi ambayo kazikwa Bwana Mtume Muhammad. Atakuwa amezikwa katika ardhi ambayo masahaba wakubwa wamezikwa. Atakuwa amezikwa katika ardhi ambayo Dhunnurain, mtu aliyepata bahati ya kuoa mabinti wawili wa Mtume, Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu, ambao kaburi lake pale Baqi'ul Gharqad linaonekana kwa urahisi zaidi kuliko sahaba yoyote. Atakuwa na wewe umezikwa pale. Lakini jingine utafufuliwa na mtume katika ardhi moja. Wakati wa kufufuka mtume, ukifikia wakati wa kufufuka waumini, na wewe unafufuka ukiwa katika ardhi ile ya Al-Baqi'ul Gharqad. Mtume alikuwa anatoka saa 8 usiku anakwenda pale kwenda kuwaombea watu, wana ile dua anasema wanazuoni mpaka leo inatembea. Kwa hiyo mzee wetu, pamoja na pole tunayokupa, lakini tunafurahi vile vile na kwamba ampata bahati ya kuzikwa pale. Nitakuchekesheni kidogo katika habari zetu za hija. Tuliwahi kwenda katika hija, nikatoa habari hizi za mambo ya kufa, kama mtu anaweza akapata bahati ya kufia huku, basi itakuwa ni vizuri na afe. Nyinyi mahujaji muelewe fadhila hizo. Mzee wangu mmoja sitaki kumtaja, akasema mwanangu Abubakari, aka wacha nikafie da. Mimi wacha nikafie da. Akakataa kabisa kwa kufia Madina, atakaje afie da. Lakini pale pana fadhila ambazo amezitaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tawfiki na ziendelee dua kila mara. Na mimi alikuwa rafiki yangu, ilikuwa siku nyingine kutafuta sikupati, basi namtafuta yeye. Kisha yeye anakuhangaisha wewe, bwana mtafute Sheikh Abubakar, bwana mtafute mufti bwana. Alikuwa rafiki yangu sana. Mwenyezi Mungu amrehemu na amghufirie. Wallahu waliyu tawfiq. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Hakika yameeleweka kwa ufasaha mkubwa ulioutumia.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.